Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Watukufu Waislamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwa Waislamu wanatakiwa wakithirishe dhikri ya kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wawe ni ambao wanaofanya amali ambazo zitakurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amali ambazo zitakuwa ni sababu za wao kufutiwa madhambi yao na kuingizwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira ametufundisha maneno mawili ambayo ukiyaona ni mepesi sana kuyatamka, lakini yana thawabu kubwa sana kwa mja. Anasema Abu Huraira katika hadithi ambayo amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kalimatani khafifatani ala lisani, maneno mawili ni mepesi sana katika ulimi, thaqilatani fil mizan, lakini ni mazito sana katika mizani, habibatani ila rahman, na anapendwa zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani haya maneno mawili kuyatamka, make khafifatani ala lisan, ni mepesi katika ulimi kuyatamka, hayana tabu, lakini thaqilatani fil mizan, ni mazito katika mizani. Inapokuwa inapimwa malipo yake mbele ya Allah, malipo yake ni mazito, ni makubwa, ni mengi yasiokuwa na mfano, kiasi kwamba ameleta uzito katika mizani. Lakini vile vile haya maneno ni habibatani ila rahman, ni maneno ambayo yanapendwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma. Ni yapi hayo maneno? Ni subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mtu kusema maneno haya mawili subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, basi anakuwa amefanya dhikri kubwa sana, dhikri ambayo itamletea uzito katika mizani yake. Kwa hiyo jibu ni wajibu wako Muislamu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, zidisha maneno haya, yasemeka sana, ili uweze kuzidisha mizani yako na matendo yako yaweze kupokelewa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakiwa yamekusanya kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si katika Ramadhani tu, baada ya kuondoka Ramadhani kithirisha haya maneno, usiyaache kwa sababu ni mepesi, ni mepesi kuyatamka. Angalia, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, maneno mepesi kabisa, lakini malipo yake ni mazito. Tushikamane na dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuwe miongoni mwa watu ambao Allah pia anatutaja katika viumbe vyake vilivyokuwa bora. Akhukum Soud Luheta, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.